Shuhadaullahi fil ardh, na mashehe mbalimbali hapa, na kila aliyoko hapa amethibitisha ya kwamba ami yetu Sheikh Ahmed Zubeir ametangamana na watu kwa wema na anamtaja kwa wema. Kwa hivyo bila shaka yeye ni mwema kama alivyosema Alhabibu Almustafa sallallahu alayhi wasallam kwamba anayeshuhudiliwa wema na walimwengu basi mwema, na sitoamini kwamba yeye ni mwema. Wasia wangu tu ni kwamba tumwombeeni Mungu subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alimpa mitihani, na tuamini kwenye mitihani hii ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu kutaka kumuinua daraja, kumpeleka pakubwa zaidi kuliko alipokuwa, kwa sababu mitihani inapoletwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala huwa ni kutaka kumuondosha mwanadamu katika daraja aliyonayo peponi, ampeleke kwenye daraja ya juu zaidi ambayo iko peponi, na tuamini ya kwamba mitihani hii ilimfikisha hapo. Ndugu zangu wa Tanzania kwa jumla, si nyinyi tu mliomkosa Sheikh Ahmed Zubeir, lakini sisi zaidi na ugonjwa wake wote aliokuwa naye.
Mwandike Sheikh Abubakar Zakaria mwanafunzi mwenzake Sheikh Ahmed Zubeir pia naye.
Ikiwa alikuwa akitatua kila tatizo analolisema Profesa Dodoma, basi alikuwa akilitatua kila tatizo misikitini. Hakukubali kuona ya kwamba kuna familia moja imeteta, basi atapiga simu masaa yasiyozidi 5 kuzungumza, ahakikishe ya kwamba ikiwa hakutolisuluhisha lilo mwanangu, basi napanda ndege naja, nami siwezi kusafiri tena. Kwa hivyo matatizo hakuwa akiyasuluhisha Dodoma tu, lakini alikuwa akisuluhisha kila pahala katika ulimwengu huu, hata mwisho wa Kenya yetu alikuwa akisuluhisha hayo. Mengi yatasema, lakini mwisho nafaa tufike pale, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma iftah abwaba as-samai li ruhihi waj'al qabrahu rawdatan min riyadil jannah. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu, wa sallallahu ala khayri khalqihi Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Asante sana.
Jikaze Hashimu basi.
Asante sana. Sheikh.